Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Uchungu wa mwana. Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Aluta! Mapinduzi! Moto moto! UWT moto moto! Moto moto! Dumu Chama cha Mapinduzi! Assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upekee kabisa leo nimejawa na furaha mama yangu.
Inshallah.
Ninaongea mbele ya mama, tena mama yetu sote, mwenyekiti wetu wa wilaya yetu pendwa ya Temeke, Mama Zena anatosha atoshi? Kwa upekee kabisa naomba nitambue kamati ya siasa ya wilaya pamoja na sekretarieti yake, na kwa nidhamu kubwa kabisa nitambue uwepo wa baba yangu mwenyekiti wangu wa kata ya Mbagala Kuu, mzee wetu Alfred Liganga pamoja na sekretarieti yake ikiongozwa na Maginga Masunu, bila kusahau wenye viti wote wa matawi yote pamoja na makatibu wa matawi CCM pamoja na viongozi wa jumuiya zote. Pia kwa nidhamu na upekee nitambue majembe yangu 10 ambayo tutaenda kushirikiana kuhakikisha kata yetu ya Mbagala Kuu inang'aa, inawaka, haibaki tena gizani. Viongozi wenye viti wa serikali za mitaa yote 10. Pia kwa upekee nitambue jeshi la heshima kubwa, mabalozi wenye viti wa mashina yote yanayounda kata yetu ya Mbagala Kuu. Mimi niwahakikishie ninafaa kwa matumizi ya binadamu. CCM oye! Nimepewa nafasi hii ya kuomba kura, lakini tunasema kazi na wajibu. Unaomba kura ili uwe diwani ukafanye nini? Kwa hiyo ninawajibika pia kujibu swali. Unataka kuwa mwakilishi wa kata ya Mbagala Kuu kwa kipi hasa ambacho unataka kwenda kufanya? Niwaambie wazazi wangu, niwaambie wakazi wa Mbagala, niwaambie wakazi wa Makuka, mimi kijana wenu ninaomba ridhaa sio ya kuwa kiongozi, ni ya kuwa jembe la kwenda kuwatumikia, kuhakikisha tunatibu miarobaini matatizo yote yanayotukabili kata yetu ya Mbagala Kuu. Tunatambua tuna changamoto na wenzangu wamezisema na wameziorodhesha vizuri, lakini tutambue kuna watu wengine wanasema Chama cha Mapinduzi hakijafanya kitu chochote, na wengine wanajificha kwa kujiita Gen Z. Niwaambie, hao wanaojiita Gen Z wengine ni vikongwe, sema wamepofuka na hawana masikio, hawataki kuona Chama cha Mapinduzi kimefanya nini.
Sema baba, sema.
Leo hii tunazungumzia Tanzania ambayo ina shule kila kata. Leo hii tunazungumzia Tanzania ambayo kwenye zoni yetu ya East Africa na kati inaongoza kwa huduma bora za afya.
Na bado kuna watu hawaoni na bado kuna watu hawasikii. Na naamini kuna watu wanasema ni mfu huku akiwa hai. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kuwafufua watu, na sisi tutaendelea kuwaacha wakiwa mfu huku wakiwa hai. Niwaambie ndugu zangu wa Makuka, mmesema hapa, mbunge amesikia na meya kaka yangu amesikia. Tuna changamoto ya maji, tuna changamoto ya zahanati, lakini pia tunataka barabara yetu hiyo isiishie hapo katikati. Na mimi niwaambie mbele ya jirani yangu, maana tunaitana majirani, kaka yangu Kalinga yuko hapa, na kabla hata meya hatujaenda kumwambia, na mimi kabla sijaapa tayari tushasema sisi kama majirani ni lazima tuweze kuombana chumvi. Kweli ama si kweli? Kweli. Sasa tunaombana chumvi vipi na kati hatuwezi kufikiana? Tumekubaliana kwa lugha moja, tukienda kwenye kikao cha halmashauri, ajenda yetu hiyo ya ushirikiano, tuhakikishe barabara zote zinazounganika kati ya Kijichi na Mbagala Kuu, basi tuwe majirani kweli kweli. Lakini kuna swala la maji. Niwahakikishie ndugu zangu, nitapoenda manispaa nitashirikiana na mbunge wangu, nitashirikiana na mstahiki meya kuhakikisha, kwa sababu amesikia, nitakabana naye kweli kweli, na hivi mimi ni mdogo, ataniona kero, hata ikibidi badala kuongea naye ofisini nitamfuata hata nyumbani kwake. CCM oye! Kuu tunahitaji maendeleo, hatuhitaji maneno mengi. Na mimi kijana wenu, na ndio maana natambua Mama Zena Mgaya alinipendekeza kwa sababu si mtoto, kwa hiyo kila mtu ataweza kumtuma. Ni kweli ama si kweli? Niko tayari kuwa mtumishi wenu kuhakikisha tunatatua changamoto zote zinazotukabili kata ya Mbagala Kuu. Ninaomba kura za kutosha kutoka kwenu. Ninaomba kura tarehe 30. Nimepewa jambo la kuomba kura, lakini pia nikasema huwezi kuomba bila kusema unahitaji kufanya nini. Lakini hata mimi ni kijana, hata mimi ni Mtanzania, hata mimi nimezaliwa Tanzania na nina uchungu wa nchi yangu. Haiwezekani wengine wakawa na uchungu zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimepoteza wazee wetu kuipigania nchi yetu. Chama cha Mapinduzi, wazee wetu wamekuwa masikini kwa ajili ya kukilea chama chetu ili nchi inufaike. Leo hii kuna wauni wanakwambia Chama cha Mapinduzi hakipendwe, hakihitaji. Mimi kwa upekee kabisa nimpongeze mwenezi wangu wa wilaya kwa kuliamsha dude. Makombolela sio nyimbo yao, na sisi kama vijana tuna haki ya kuruka nayo na kuhakikisha Afrika inakuwa salama, Tanzania inakuwa salama, Mbagala Kuu inakuwa salama na hata Makuka inakuwa salama. Hakuna haki inayopatikana kwa kufanya fujo. Alafu mimi niwaombe, kwa sababu kuna vijana wenzangu sitaki wapotee, ninawapenda vijana wenzangu. Chama cha Mapinduzi kikubwa sana mama, si kweli hilo? Na tuna kadi za kutosha. Ninawaomba vijana wenzangu, msipotoshwe, msidanganyike kwa visenti. Chama cha Mapinduzi kikubwa sana, ina nafasi nyingi, tunawakaribisha. Na mama kaniambia kadi zipo za kutosha, njoeni, karibuni, tuungane kuweza kuijenga, kuweza kuing'arisha nchi yetu, na kwa pamoja tukiungana tukawa na amani, hakuna mtu atakayekuja kututawala. CCM oye! Nimesimama hapa Kuomba kura tarehe 30, ninawaomba wanachama wenzangu tujitokeze kwa wingi tarehe 30, mapema sana, mapema sana, ikibidi saa 4 tushamaliza uchaguzi. CCM oye! CCM oye! Wanaompenda Ramadhani Selo, twende hivi sasa. Kushoto.